Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na BABALEVO pamoja na Mwijaku. Tunafahamu wawili hawa bwana ambavyo sometime wago wanajitoa fuse. Na hapa sasa hivi bwana wameingia katika gumzo kubwa baada ya kuonekana wanajitupia maneno, na maneno haya bwana ni historia zao za nyuma, makosa ambayo washagawahi kuyafanya nyuma. So kila mmoja sasa hivi anamtukana mwenzake kupitia yale makosa, ambako bwana Mwijaku ndo aliyeanza, amempost hapa BABALEVO akiwa kipindi kile ndo amekamatwa na polisi. Tunafahamu BABALEVO kuna kipindi ambapo alishagawahi kupitia mpaka jela katika harakati zake zile za siasa na nini. So Mwijaku akaja akasema mapua, anasema huyu ndo rafiki wa Mwambino ambaye anashinda na kukaa naye kutwa kucha. Anasema kwamba arafu eti ndio aje kufananishwa, kwamba alafu ndo aje kufanikiwa. Subutu. Anasema huwezi kumkuta mtu kama Burna Boy, Wizkid, Harmonize au Alikiba anakuwa na marafiki wenye historia za kufungwa jela alafu akawa na ukaribu nao, kamwe huwezi kukuta. Anasema Mwambino, Mwambino, mwambieni Mwambino atakachovuna hapa ni kamali na kunywa pombe pamoja na kuvuta bangi. I see. Huo ni ujumbe ambao ameweza kuandika Mwijaku kupitia akaunti yake ya Instagram. Huyu akaja akasema sasa hao hawajafikia level za kina Drake, ndio maana hawana marafiki wenye historia mbaya. Kina Snoop Dogg, kina Chris Brown hawaishi maskendo kila siku vipi? Kwa sababu kwamba anajaribu kuwaza vipi wanaokaa na wewe uliyetoka na Menina ukamzalilisha na ukapost utupu wake hadharani. Kwa sababu kwamba bora hata huyu alimtwanga mtu konde zito lililopelekea yeye kwenda jela kuliko wewe unataka kwenda jela kwa kesi ya kidwanzi ya kumwanika mwanamke hadharani. Kwa sababu kwamba ya zamani hiyo, hata wewe huwa unasema hata wewe huwa unasema umeshakaa jela, so hakuna jipya. Mwingine akaja akasema kwamba anasema hii akili hamna kabisa nyie. Kwa hiyo waliowahi kushikwa na polisi na kukaa jela hawatakiwi kuwa na akili, kwamba hawatakiwi kuwa na marafiki. So huyu alikuwa ni Mwijaku. Amempost BABALEVO akasema hivyo. BABALEVO naye akaona ajibu mashambulizi, amekuja naye akaposti hapa picha ya Mwijaku kipindi kile ambapo ameact, sijui alikuwa anaigiza hapa, sijui alikuwa anafanyaje, lakini kuna video ambayo ilikuwa inamuonyesha kama Mwijaku amefungwa pingu alafu anaingizwa kwenye gari. BABALEVO akaja akasema kitendo cha Menina kutokata rufaa ya kwenda kwenye mahakama ya juu, anasema ili haki yake irudi mikononi mwake, kimempa kiburi Mwijaku na kimeipa nguvu jamii ya udhalilishaji. Anasema ukweli ni kwamba Mwijaku alisambaza picha za ngono kwenye mitandao ili atrendi bila kujali kuwa anamdhalilisha binti wa watu Menina. Anasema napiga kwa nguvu zangu zote unyanyasaji wa kijinsia. Mwanasheria wangu atamsaidia Menina kuandaa sababu nzuri za kukata rufaa ili haki yake irudi mikononi mwake. Bado hajachelewa hata kidogo. Wapo watu waliokata rufaa baada ya miaka mitatu na kuendelea. Anasema mimi kama BABALEVO nitahakikisha Menina anapata haki yake. Mambo ni hatari sana hawa watu. Hawa watu ni hatari. Lakini vile vile bado akaja tena akaposti tena hapa picha ambayo inaonyesha Law and Justice. Anasema kwamba Taula, anasema chama cha wanasheria wanawake Tanzania, tunahitaji msaada wenu tafadhali. Mwanamke mwenzenu Menina alizalilishwa, alitendewa ukatili wa kijinsia, aliharibiwa maisha yake na Mwijaku. Anasema Taula Tanzania, Taula Tanzania, Taula Tanzania, tushirikiane kumkatia rufaa mahakama ya juu ili haki yake itendeke. Aisee, hawa watu ni hatari. Kwa sababu kwa miaka 30 mpaka Mpaka kwamba miaka 30 mpaka apone ukicha wake. Kwa sababu kwamba aliyejirekodi video alikuwa ni nani? Kati ya Mwijaku na Menina. Huyu akaja akasema swali zuri sana. Kwa sababu kwamba shida sio kujirekodi, cause ni private issue, haina shida. Tatizo ni nani aliyesambaza na kumdhalilisha mtu mwenzake. Mwingine akaja akasema wewe na hayo mapua yako, anasema na hili baridi si mapafu yako yataganda. Kwa sababu kwamba this is not cool. Kindly you two behave like grown up. Anasema kwamba you are just boring. Mwingine akaja akasema vita imepamba moto, Baba Levo fundi majumba na Mwijaku. Mwingine akaja akasema kwamba kwa hiyo Baba Levo fundi manyumba, unataka kimkute mwenzako kama Charakeli. So hapa naona jamani kina Baba Levo na Mwijaku, unajua sometimes utani huu unaweza ukaletea shida. Utani huu unaweza ukaleta shida kwa sababu kwamba Baba Levo wenyewe watu endeleeni na utani wenu wa kutengeneza hela ambao hata sisi tunaufurahia. Hayo mambo mengine acheni, jua kuna nyie wawili mnaishi, jua kuwa nyie wawili mnaishi kwa kutegemeana. Maana bila wewe kumtetea Diamond baada ya kusemwa vibaya na Mwijaku, anasema jua na wewe usingekuwa mkubwa. Hata Simba naye kuna wakati hata Simba pia kuna wakati tunamfuatilia baada ya kusemwa vibaya na Mwijaku. Anasema siku akizimika moja ni wote mnazimika kama Kanumba na Ray Kigosi. Okay. Mwingine akaja pia akasema kwamba wewe na Mwijaku muendelee kutuchezea movie, sisi tuna enjoy tu kwa macho. Kwa sababu kwamba ukiona hawa wanagombana ujue kuna dili linatarajiwa kusainiwa kama mimi muongo mtaona. Mwingine akaja akasema kwamba pumbavu zenu kabisa, leo ndo mmeamka na hizi pingu. Anasema mnatuona virandage, si ndivyo?